Amen. Bwana asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na kanisa la Umoja Church lililoko Dallas, Texas, lakini tunasikika ulimwenguni kote. Tunashukuru Mungu kwa kupata kibali kingine tena kitakuwa kuwa na kipindi hiki cha leo. Kwa kawaida Bible Study inakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na siku ya Alhamis ya mwisho wa mwezi ambayo kama Alhamis ya siku hii ya leo tunabarikiwa sana na kuwa na kipindi cha muda wa dakika 90 kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku. Na leo kipindi cha leo ni madhubuti kwa ajili ya maswali na majibu ya kutokea sehemu zozote zinazotuzunguka katika maisha yetu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni sana, lakini kabla sijaendelea, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kuendeleza kipindi cha leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa ukaribisho dada Priska, ni wakaribisho wote katika kipindi chetu hiki cha Bible Study. Kama alivyosema kiongozi wangu dada Priska, hiki ni kile kipindi ambacho unapata nafasi ya kuuliza maswali, kuchangia maswali, topic yoyote ile ambayo tunaweza tukaipata ndani ya Biblia na kuweza kuwekana sawa katika knowledge yetu ya Biblia na kuimarishana katika misingi yetu ya Kikristo. Lakini kabla kipindi hakijaanza moja kwa moja, basi tunakuomba tuchukue nafasi hii kuwa shemasi, forward message ile, forward ile flyer ambayo ilikukaribisha kwa kipindi, ukaribisha watu wengine watatu popote pale duniani, ukiwa taarifu kwamba kipindi chako kile cha Bible Study siku ya leo Q&A mwanzo mwisho kwa dakika 90 kipo hewani. Na vile vile kama kawaida, basi kwa hivi sasa laini zetu zipo katika mute. Tutakapokuwa tunaanza baada ya kufungua kwa sala, tutakapokuwa tunaanza kwa siku ya leo, utapata nafasi ya kuuliza maswali katika utaratibu wetu ule ambao tumeweza kujiwekea. Na kuomba mtumishi wa Mungu Mangesho, mchungaji Mangesho, kama katika nafasi nzuri ya kuzungumza, na kuomba tufungue kipindi kwa sala. Karibu mchungaji.
Hayupo.
Na kama namuona,
Mchungaji yupo.
amen, asante mchungaji, nilikuwa sijakuona, karibu.
Amen. Basi tuombe. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, siku ya leo kwa mara nyingine tena tunakuja mbele ya kiti chako cha enzi ili kujifunza kila mmoja na mwenzake. Ni siku yetu ya maswali na majibu. Na Mungu, ninapokwenda kuanza kipindi chetu cha leo na kwenda kukifungua katika jina lako Mungu Baba na jina lako Mungu Mwana na jina lako Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, na kila mmoja aseme amen kwa Bwana.
Amen.
Amen, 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 amen. Sana sana mchungaji kiongozi wa kanisa moja, Pastor Absalom Nasua, kwa tufunga kipindi chetu kwa sala ya jioni. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati la Bible Study, da Priska Mungai-Mshana, da Hilda Byabato-Curry pamoja na Jimmy Msemo, tunakukaribisha moja kwa moja kipindi chetu hiki. Tunaanza rasmi. Angalia simu yako, utabonyeza alama nyota nambari 6 mara moja tu, utakuwa hewani. Jitambulishe kwa jina la kwanza, and then utakuwa tayari kuuliza swali lako. Tunaamini kabisa unaweza kuuliza swali lako ndani ya dakika 3. Atakayekuwa anajibu atapata dakika 1 ya upendeleo, atajibu kwa dakika 4 zilizoshiba. Karibuni. Karibu, karibu. Okay, kwa sababu nimegundua kwamba tuna kawaida ya kutegeana, basi tutaanza na masuala ambayo tunayo katika studio ambayo yalikuwa yametufikia ndani ya wiki hii. Kuna maswali mawili hapa yametoka kwa mpendwa mmoja. Sikiliza swali hili. Je, kuna tofauti gani kati ya uchafu wa mwilini na uchafu wa rohoni? Je, kuna tofauti gani kati ya uchafu wa mwilini na uchafu wa rohoni? Karibu tulijadili hili. Simu yako ipo katika mute, bonyeza alama nyota nambari 6 mara moja. Je, kuna tofauti gani kati ya uchafu wa mwilini na uchafu wa rohoni? Karibu mtu yoyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada yangu Mese.
Amen, amen. Nitajaribu kujibu kadri ya takavyo ufahamu wangu ulivyo. Katika kitabu cha Galatia nafikiri wametuonyesha uchafu wa mwilini ulivyo. Kwa hiyo wameweza kuorodhesha kwamba mtu anaenda katika mwili, vitu ambavyo vinafanyika katika mwili. Na mara nyingi katika roho ni vile vitu ambavyo vinahuzunisha ndani ya roho, vitu ambavyo unajua kabisa katika roho vinahuzunisha Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna vile vitu vya nje kama wizi, hiyo ni mwilini, kuzini, hiyo ni mwilini, japokuwa kwamba tunafanya katika mwili, na kwa sababu imekatazwa, kwa hiyo tunaumiza roho kwa namna moja au nyingine. Mimi ninavyokuwa nafahamu, kwa sababu maneno ya Mungu yanatuambia kwamba kwa tamaa zetu tunatenda dhambi, na hiyo dhambi ikizidi inaleta umauti, ina maana umauti wa kiroho. Hapo ndio kwamba na roho inakuwa imekufa. Kwa hiyo na roho na kwenye tumekuwa tumetenda dhambi zaidi, kwa sababu tunapokuwa tumetenda dhambi tumepewa nafasi ya kutubu, na kwamba ukitubu usirudie hiyo dhambi, kwamba umeelewa kwamba hapa nimefanya makosa na umetubu. Sasa unapoelewa unafanya makosa na umetubu, alafu unarudi katika ile dhambi tena na unaendelea kuifanya hiyo dhambi tena, hapo ndio inakuja kuzaa mauti. Unapokuja kuzaa unakuja kuzaa dhambi, kizaa dhambi inazaa umauti. Sasa huo umauti ndio inakuwa sasa katika roho, kwamba hapo sasa umetenda dhambi mpaka katika roho. Kwa hiyo hapo labda kuweza kufafanuliwa zaidi, lakini mimi ninavyoelewa kwamba ndio hivyo, ndio hapo inapo, yani kwamba unapoikalia dhambi kwa muda mrefu ndio inapokuja kuwa dhambi katika roho, kwa sababu sasa unakuwa umauti umetokea katika roho, sio kwamba umekufa kimwili, lakini umekufa kiroho. Amen.
Amen. Amen. Sana sana dada Mese Lazaro kutoka pale Connecticut. Kwa wale ambao wamejoin, swali la mwanzo hili lilikuwa ni tofauti gani kati ya uchafu wa mwilini na uchafu wa rohoni? Dada Mese amejaribisha kuzipambanua hapo, akitoa mifano michache katika ule uchafu wa mwilini ni kama nimemuelewa vizuri, tabia zako, wizi, tamaa, uzinzi na kadhalika. Rohoni ni pale ambapo imekwenda kwa muda fulani ikaua nafsi yako, then inakuwa ni uchafu wa roho. Nikaribishe mtu mwingine kuchangia hapo. Asante sana, tumeanza pazuri. Karibu tuendelee. Kumbuka basi utabonyeza kwanza alama ya nyota nambari 6, nyota nambari 6 utakuwa hewani. Tunazungumzia tofauti kati ya uchafu mwilini na uchafu wa rohoni. Natamani kupata aidha mtu atakaye support hapo ama mtu ambaye ana mtazamo tofauti kidogo kusupport kwa maana kujazia tofauti kwa maana ya mtazamo tofauti. Karibu tuendelee. Alama ya nyota nambari 6, kama unazungumza na sija ku acknowledge bado upo katika mute. Alama ya nyota nambari 6. Amen. 6 6 lifunge hili kwa jibu moja. Mchungaji naomba nikuite hapo. Mchungaji naomba nikuite, tupate feedback yako. Karibu.
Amen. Kama mtumishi wa Mungu dada Mese alivyozungumza ya kwamba Mtume Paulo anaelezea mambo ya mwilini na mambo ya rohoni, na anaelezea jinsi ambavyo matendo ya mwili ni yapi kwenye Wagalatia nadhani mlango wa 5 kama sikosei, anaeleza yote pale, usuda, chafu, sijui nini na nini. Hayo ni matendo ya mwilini na matendo ya rohoni yako vile vile pale. Lakini kwa ufupi kabisa, uchafu wa nje na uchafu wa ndani Katika hali ya kawaida tunasema uko sawa, lakini huu ni wa rohoni, huu ni wa mwilini. Maana yake huu wa mwilini unaweza ukaudili nao wewe kwa kunawa, kujiosha, kufanya na vitu vingine kama hivyo. Huu wa rohoni ni lazima uhusishe damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari. Lazima Yesu ahusike, kwa sababu kwa mwanadamu kama mwanadamu hawezi akashinda matendo ya mwili kwa nguvu zake. Lazima anahitaji msaada wa pili ambao ni roho, kwa sababu Biblia inasema roho na mwili vyote vinashindana. Mwili unataka kufanya mambo ya mwilini, unachafua mwili. Roho unataka kufanya mambo ya roho ili roho isichafuke. Zinashindana hizo. Kwa hiyo uchafu wa mwilini na wa rohoni ni sawa katika maana ya kwamba wa mwilini hakuna mtu atafurahia kuona, na wa rohoni unambuguzi Mungu, na huo una altima yake ambayo ni ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana baba mchungaji kwa kuongezea hapo. Najua sometimes mchungaji akishazungumza wengine mnatetemeka kwamba hamwezi kuwa na mtazamo tofauti. I can guarantee you mchungaji huyu sio yule. Kama una cha kuongeza, kama una mtazamo tofauti, tunajadiliana hapa, tunafundishana. Karibu kama mtu huyo yupo. Alama ya nyota nambari 6, star 6. Tofauti kati ya uchafu mwilini na uchafu wa rohoni. Amen. Haya. Naam. Basi nafikiri swali la kwanza tulikuwa tumelishughulikia vizuri. Twende katika swali jipya. Narudisha kwa nyinyi huku nyumbani. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Karibu utakuwa hewani. Jina la kwanza na pale ulipo, ulize swali lako ndani ya dakika 2. Atakayejibu atajibu kwa dakika 3. Karibu tuendelee.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Itaanza kama Mtunguja, nimemsikia mwanzo. Nafikiri wa pili kwa dada Messi kama sikosei, kama nimekosea samahani. Mama Mtunguja tuendelee and then wa pili ka stand by. Karibu.
Amina. Mimi ni Mama Mtunguja kutoka Maryland, na swali langu linatoka Mwanzo 3 mstari wa 14, na nitasoma ndio nitaweza kuelezea hilo swali langu. Mwanzo 3:14 nasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Swali langu liko hapo. Nilikuwa nauliza swali kuwa sasa wakati huo nyoka alikuwa anatembea kama mwanadamu au alikuwaje? Maana kumbe baada ya kulaaniwa ndio akaanza kutembea kwa tumbo na kula mavumbi maisha yake yote. Sasa alikuwa anauliza wakati anamdanganya Hawa alikuwa wa aina gani? Hata sielewi. Hapo ndio nilitaka nieleweshwe. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mama yangu Mama Mtunguja kutoka pale Maryland kwa swali zuri kabisa hilo, kama ambavyo nimesema, kwa ambao labda mjaribisha kujinukuu Mwanzo 3:14, mnafahamu ile laana nyoka alipewa na Mungu. Swali la mtumishi, swali la mama yetu ni kwamba je, kabla ya hapo nyoka alikuwa na miguu? Karibuni. Kumbuka utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu itakutoa katika mute, then utakuwa hewani. Karibu tuendelee. Mwanzo 3:14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda. Sasa swali liko katika hapo, kwa tumbo utakwenda. Kula vumbi nafikiri ni rahisi zaidi. Kwa tumbo utakwenda. Je, alikuwa na miguu? Then Mungu akaiondoa.
Karibu tuendelee. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Tulichangamkia hilo swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena mchungaji.
Amen. Kulingana na swali la mtumishi wa Mungu Mama Mtunguja, Biblia kuna vitu vingi ambavyo huwezi ukaviona moja kwa moja vimeandikwa, lakini ambao wamechukua darasa la Profesa Nyanda wanaweza wakaelewa kidogo kitu ambacho labda ni muhimu kukielewa kwa sisi wengine wote. Wataalamu wa maandiko, na kulingana na huo mtiririko ambao umekuja hapo kwenye Mwanzo 3:14, wanaamini nyoka alikuwa na miguu, sio kama mwanadamu. Inawezekana alikuwa na miguu kama labda ya buibui, au alikuwa na miguu kama ya chura, au alikuwa na miguu kama ya mdudu mwingine yoyote au mnyama mwingine yoyote ambaye anatambaa jusi. Inaonekana alikuwa na miguu. Kwa hiyo kilichoondolewa ni miguu, na hiyo unaiona kulingana na hiyo scripture ambavyo imekwenda hapo kwamba Mungu anamwambia sasa utakwenda kwa tumbo. Kwa hiyo ina maana kuna kipiti kingine hapo mwandishi hakukiweka aidha kwa sababu yoyote ile, lakini kuna kipiti hapo ambacho kinaonyesha huyu alikuwa na miguu ya aina gani hatujui. Ilikuwa ina miguu 18 kama 18 wheelers hatujui, ilikuwa kama ya konokono hatujui, lakini inaonekana nyoka alikuwa na miguu before. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa jibu hilo la kuanzia mchungaji Nasua hapo katika swali lile la msingi la Mama Mtunguja. Inaonyeshwa kwamba nyoka alikuwa na miguu, hatuna idadi, lakini mchungaji amehint kwamba si kama ya kwetu, si miwili, right? Kwa tutaanzia hapo. Kwa sababu hii Bible study kama nilivyosema, tutajaribisha kukaribisha mtu mwingine. Kama kuna mtu anaweza katusogeza zaidi kwenye mwanga, karibu. Utaanza kubonyeza alama nyota nambari 6 *6, utakuwa hewani. Mwanzo 3:14 kuna mstari pale, laana nyoka alipewa, aliambiwa kwamba utatambaa kwa tumbo lako. Inamaanisha kwamba aliondolewa miguu. Mweza swali anataka kufahamu, je, ilikuwepo ama haikuwepo? Na kama mtu mwenye ufahamu labda ulisikia mahala ikitajwa iko mingapi, tusaidie katika hilo, tutaenda kulipekua. Ni hapa ni kuwekana sawa. Nitatoa sekunde nyingine kama 5.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, sorry.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo.
Ni Helena kutoka Maryland.
Amen.
Biblia kwa kuwa kuandikwa yote, na katika Mungu alikuwa anasema ameumba wanyama watambao na warukao na wanayetembea kwa miguu. Kwa hiyo nyoka alikuwa hana miguu ninapofikiria, kwa sababu haikuandikwa, lakini ukiangalia kwenye maandiko anasema Mungu aliumba wanyama wa aina zote, watambao na wasio, maana yake na wanayetembea na miguu. Kwa hiyo wakati hiyo ilikuwa ni kutamkiwa tu laana, lakini ilipoenda pale kwa Adamu kumwambia kuwa ale tunda, naamini alikuwa anapitia kwenye miti tu hivyo hivyo. Lakini hili swali ambako unasema alikuwa na miguu, hatujui kwa sababu Biblia haikuandikwa yote na hakuna iandiko hata ukiangalia kwenye Biblia. Ila naamini alikuwa anatembea na miguu kwa sababu uumbaji wa Mungu ulikuwa tofauti. Ameumba kila mnyama na aina zake. Amen.
Amen. Naomba nibaki na wewe hapo. Mwanzoni nilikuwa nimekuelewa kwamba unahisi alikuwa hana miguu. Wakati unamalizia sekunde ya mwisho hapo umesema kwamba unaamini alikuwa na miguu. Uliteleza ama bado ni kuhesabu kwamba unasema kwamba alikuwa na miguu before?
Hiyo alikuwa hana miguu ninapoamini, na kwa sababu Biblia ilikuwa yote.
Okay, kwa hiyo okay, I see. So engo yako ni kwamba alilaaniwa, lakini swala la miguu lilikuwa halipo tangu mwanzo, alikuwa hana miguu.
Yeah, sababu hata kwenye maandiko inasema aliumba wanyama watambao na warukao. Kwa hiyo nyoka alikuwa na mmojawapo ambako anatambaa, na kuna wadudu baadhi ambako huwa wanatambaa, lakini sana sana nyoka anatambaa, ila wengine wana viguu vidogo vidogo.
Sasa okay, ukiangalia hii Mwanzo 3:14 unaelewa hapo kuna nini? 3:14 ni kwamba amelaaniwa tu kuliko wengine, ama laana yake ni kwamba atatembea, atatambaa kwa tumbo bila miguu. Umeelewa vipi hiyo? Kwa sababu muuliza swali yupo katika hiyo sehemu Mathayo, Genesis 3:14. Ukisoma umeelewa leo vipi hapo? Muuliza swali yeye amekwazwa na hiyo sehemu ya kutembea kwa tumbo, akataka kujua je, alikuwa na miguu ama hapana? Ndio swali lilipo hapo.
Kwa uelewa wangu alikuwa hana.
Okay. Amen. Amen. Asante sana. Asante katika hilo. Asante dadangu Helena kutoka pale Maryland. Mama Mtunguja, una view mbili zimekuja hapo. Kwamba alikuwa nayo, hatujui ilikuwa mingapi katolewa, lakini kuna mtazamo ambao anasema kwamba alikuwa hana, lakini hii Mathayo, hii Mwanzo 3:14 ni laana ambayo inawezekana imejificha ama imelengwa katika yale mengine. Kwa mfano, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wengine wote, inawezekana ndipo laana ilipo hapo, kuliko hayawani wengine walioko mwituni, ndipo hapo ilipo. Lakini kwenye swali lako kwenye miguu, Biblia kidogo kama alivyosema mchungaji na kama alivyochangia dadangu Elena hapo, haikuwasha taa, tochi haikuwashwa hapo. Sasa nirudi kwako. Unasemaje?
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Kwa kweli bado, kwa sababu swali langu nilikuwa nataka nijue kuwa je, wakati huo analaaniwa, hajalaaniwa, alikuwa anatembea kwa tumbo hivyo hivyo au alikuwa anatembea kwa miguu? Lakini sasa nilichoelewa ni kusema kama vile mtumishi wa Mungu mchungaji wetu Yesu alivyosema, haikuandikwa, lakini aidha ilikuwa na miguu, lakini haijulikani miguu mingapi. Lakini baada ya kulaaniwa ndio akaambiwa utatembea kwa tumbo. Maana hiyo kutembea kwa tumbo ilikuwa inaonyesha kabisa kuwa alikuwa hatembei kwa tumbo, alikuwa na miguu, aidha hatujui miguu ni mingapi, hatujui. Sasa hilo ndio ambalo mimi nilitaka nilielewe kuwa je, alikuwa na miguu, lakini mchungaji amesema alikuwa na miguu lakini haijulikani kuwa ni mingapi. Kwa hiyo mimi hapo ndipo nilipoelewa, lakini nikiambiwa kabisa kuwa hana miguu ndio hapo sitaelewa, lakini najua kuwa aidha alikuwa na miguu lakini haijulikani ilikuwa ni mingapi. Maana aliambiwa utatembea kwa tumbo maisha yako yote, ni kusema alikuwa hana miguu. Mimi ndivyo nilivyokuwa, alikuwa na alikuwa hana miguu hapo mwanzo, ndio maana alilaaniwa atembee kwa tumbo.
Mm-hmm.
Hapo ndio ambapo mimi naelewa kuwa pengine kweli alikuwa na miguu lakini haihesabiki kuwa ni mingapi na haihesabiki ni miguu ya aina gani. Basi ndio hilo ambalo mimi nimeelewa. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Sana sana mama katika changizo lako hilo. Mkiangalia simu zenu basi kumbukeni, dakika ile ikifika 31 au 37 tutakuwa tuna nafasi declaration. Kwa hiyo atakayezungumza muda ule tukumbuke hilo kuhusiana na department yetu ile outreach. Kuna line zinamulika za kutosha hapa, naamini kwamba watu wana maswali ama wanataka kuchangia. Karibu mtu wa kwanza. Bonyeza alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Naongeza sauti kidogo, jina la kwanza na pale ulipo, karibu.
Asante sana. Mi naitwa Georgina. Kwenye swali hilo hilo naomba niwekwe wazi kwamba mwanzoni tulikuwa tunasikia kwamba shetani alikuwa ni mmoja wa malaika ambaye aliasi. Sasa tunaposema habari ya miguu, kama alikuwa ni shetani ambaye alikuwa ni malaika ambaye aliasi, alidondoka kutoka kwenye yale makundi ya wale malaika wa Bwana ambao walikuwa wanajua manake malaika Kwetu tunaamini kwamba ni Roho Mtakatifu ambao anatuguide. Sasa kama alikuwa ni mmojawapo katika uungu ambaye alikuwa anaweza kutuguide, na leo tunaamini kwamba Roho Mtakatifu ndio mwalimu wetu mwema, kwa maana hiyo alikuwa anajua vitu vingi vya Mungu. Sasa naomba niwekwe wazi, kama alikuwa ni malaika, it means alikuwa na uwezo mkubwa tu na alikuwa ana nguvu. Hapo ndo tunaweza tukaanza kupata jibu kwamba alikuwa ni anatembea kama nyoka au alikuwa anatembea kama mtu. Kwa hiyo nimeongezea swali hapo kwa sababu na mimi naanza kunipa utata fulani. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Na nitakuwa niko sawa dadangu Georgina kusema kwamba unafikiria shetani anayezungumzwa hapa ni yule nyoka wa pale kwenye garden?
Ndiyo, Kaka Jerry. Na kwanza tukisema kama ana miguu au hana miguu, Kaka Jerry, ni kwamba dhambi zako, mfano unawaza, mfano unatenda, mfano una kwenye vitu fulani unavyovifanya, ndio shetani.
Amen.
Sasa sitegemee umtegemee shetani aje kuwa na miguu. Kwa hiyo najijaribu kujiuliza maswali, nilikuwa nataka kuchangia lakini naona nina swali lingine kila ninapotaka kuingia kuchangia naniuliza, je, kama alikuwa ni mmoja wa malaika aliyedondoka na ndio alikwenda kudondoka na dhambi, nafikiri si nzuri sana kwenye kufuata kunukuu maandiko, so nahitaji mtu wa kunisaidia hapo ili uweze kupata majibu mazuri ya swali la Mama Mtunguja. Sijui itakuwa nimeeleweka.
Amen. Asante sana. Na umeeleka vizuri kabisa, na makusudi nilikuwa nimezungumza vile kwa sababu kuna hiyo midahalo ya nyoka huyu ni yupi, ni yule yule mmoja tangu kwenye bustani ya Eden ama sio? Kwa hivyo watumishi, tunavyoendelea kuchangia hili swali, kumbuka swali la msingi limejiegemeza kwenye Mwanzo 3:14, lile tamko la kwamba utatambaa. Je, inamaanisha kwamba alikuwa na miguu ama hana? Na kama umesikia changizo hapo dada Georgina akiingia katika ile kona kusema kwamba actually shetani tunafahamu alikuwa ni malaika ambaye alianguka, kwa kauli yake hiyo alianguka. Sasa je, ni yule yule? Na kama hivyo ndivyo, je, tuna any supporting document reading kwenye Bible ambayo itasema kwamba well, malaika wengine jinsi walivyo maumbile yao wanaonekana na miguu, kwa hiyo inawezekana bwana alikuwa na miguu. Hebu tuingie katika hiyo kona. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Brother Allen kutoka H-Town.
Ya, mimi pia niko na dada Georgina kwa sababu ukishuka kidogo hapo anasema kwamba Mungu wakati anatoa ile laana anasema kwamba atakuponda kisigino na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Kwa hiyo inaonyesha moja kwa moja kwamba hapo ilikuwa inazungumziwa shetani na sio nyoka. Na vile vile hata ukiipa uzito fulani kwamba nyoka hana utashi, kwa hiyo kwamba hawezi utegemee kwamba nyoka atende dhambi alafu tena aadhibiwe kwa sababu hana utashi. Yaani ni kama kuku au wanyama wengine, yani kwamba wanyama ambao yani hata Mungu akiwaadhibu sio, yani sio kama sisi tuliopewa utashi. Kwa hiyo pale naona kabisa kwamba swala tunapojadili nyoka, sidhani kama, kwa sababu katika hiyo hiyo Mwanzo 3:15 Mungu anazungumzia ukombozi ambao Yesu, na sidhani kama Yesu alikuja kupambana na nyoka zaidi ya kuja kupambana na shetani. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba tunajadili kitu ambacho si real, kwa sababu kutembea kwa miguu kwa nyoka au nyoka kufanya chochote, huyu nyoka ni snake, snake, rattlesnake au cobra, sidhani kama ina make sense na wokovu. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana Brother Allen, ukiwa umepiga bank pale katika kuzungumza dada Georgina kama alivyosema, na najaribisha hapa kucheza na hiyo mizani vizuri ili tusitoke katika ile swali la msingi. Swali la msingi yule nyoka, je, alikuwa na miguu au hana? Tunaanzia pale, ikaje hii point ya kusema kwamba huyu nyoka inawezekana ndio yule kwenye Eden ambaye alikuwa ni malaika. Na je, kama alikuwa ni malaika, je, tuna information zozote katika Biblia ambazo zinazungumzia malaika wana miguu ama hawana, na kama wanayo ni mingapi? Kwa hiyo tunajaribisha kucheza hapo katika lile swali. Nimekusoma vizuri sana Brother Allen hapo, kujaribisha kuiweka vizuri ili wanaokuja kuchangia tusio tunasikia tunatoka mbali na lile swali lilipo. Karibuni, alama ya nyota nambari 6. Ukiangalia saa yako pale, tumemaliza robo, tumemaliza theluthi moja ya kipindi ndani ya maswali mawili na michango kama 6 so far. Tunamshukuru Mungu katika hicho. Tunarudi katika swali, tunaona kama tuna cha kuongezea pale. Kwa wale ambao wameingia kuchelewa, Swali ambalo tunazungumzia kwa hivi sasa limekaa katika Mwanzo 3:14. Muuliza swali atakufahamu ile laana pale inaashiria kwamba nyoka alikuwa na miguu ama hana, na kama kuna mwenye ufahamu ilikuwa ni miguu mingapi? Okay. Kwa ukimya huo analazimika kugonga tena mlango pale Maryland kwa mamangu Mtunguja. Umetupiga leo mama yangu. Katika machangizo umeweza kusikia so far, tumekusogeza karibu na pale ulikuwa unatamani kupaona.
Mi naona Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Naona hili swali lijibiwe wakati mwingine, maana naona sijaelewa bado kuwa alikuwa na miguu au hana miguu. Kama ni hana miguu, je, ilikuwaje sasa mpaka amepewa laana tena ya kutembea mavumbini? Hapo ndio bado sijaelewa, lakini kama itashindikana, basi naona tuendelee kulichambua ili likaweze kutoa majibu mazuri ya kueleweka, ili nipate kuelewa vizuri. Sijui umenielewa?
Labda ya nimekuelewa. Labda nikurudishe katika lile jibu la mchungaji ambapo anasema kwamba kama ulivyosema mwenyewe kwamba kama laana imetoka kihivo na ikatamkwa hivyo, then inamaanisha kwamba kwa kuna miguu, lakini Biblia ama knowledge yetu kwa siku ya leo hatuna concrete evidence kwa maana ya maandiko ambaye atatudirect kwamba alikuwa na miguu mingapi. Katika majibu yalokuja manne kiacha moja, nilivyosikia na kuelewa, hakuna linalopinga hilo, hakuna ambaye ana mtazamo tofauti. Yupo mmoja ambaye alisema kwamba wewe walivyoumbwa watu waliumbwa vile vile tayari, wanaopita kwenye maji, kwenye mitu na kadhalika. Lakini jaribisha kurudi katika andiko ulilokuwa umequote wewe na katika jibu ambalo kwa mjadala wa mchungaji, kitu ambacho hatuna kwa hivi sasa ni je, miguu ilikuwa mingapi? Hatujapata jibu tofauti na hilo.
Amina. Amina, mimi niseme karibu mchungaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Karibu tu mama, ongea alafu tutaongea baada yako.
Alitaka tu nikubali kuwa hili la mchungaji ambalo amelisema kuwa pengine ana miguu lakini haijulikani miguu mingapi. Hapo naweza kuelewa kwa kweli, maana wakati amepewa laana alikuwa yaelekea kuwa alikuwa anatembea na miguu, baada ya kupewa laana ndio akatembea kwa tumbo. Hapo naweza nikubali kuwa ni kweli anaweza awe ana miguu lakini haijulikani miguu ya aina gani na ni miguu mingapi. Hapo naweza nikubali. Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu mchungaji.
Ya, labda tu kwa kuegezea hapo na nirudi tu pale kwa wanafunzi wetu wa chuo cha Biblia wanajua kwenye kutafsiri maandiko. Profesa Majula alizungumzia juu ya waandishi wa Kiebrania walivyoandika Mungu anachunguza viuno, na tulijifunza kwamba mara nyingi ukiisoma Biblia, kama tunaamua kwenda deep sasa kwenye Biblia, unaweza kukuta mwandishi alitumia neno nyoka, lakini kama Brother Alan, sio nyoka kama nyoka, kwa sababu hata malaika, mnavyojua maandiko, anaweza akaja katika mfumo wa kama jeri, lakini malaika, kwa sababu anatembea tu kama mtu wa kawaida. Na ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania inasema msiache kukirimu wageni, kwa sababu wengine wamekirimu malaika pasipo kujua na wengine wamefukuza malaika pasipo kujua. Kwa hiyo unapotafsiri maandiko haina maana kwamba exactly ni labda nyoka nyoka kama hivi, lakini ukitafsiri kwa uwepesi kulingana na andiko lilivyokuja, unaonyesha kwamba huyu alikuwa na miguu before, lakini haina maana kwamba nyoka alikuwa na nguvu ya kumdanganya mtu, isipokuwa mwandishi alipokuwa na tafsiri ilo andiko, yeye alitumia kama nyoka Amemdanganya Adamu, lakini sio kama huyu nyoka anatembea huku anapita huku na huku, sio nyoka kama huyo. Hiyo ni lugha iliyotumika kumwelezea shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kwa kukazia na kuongezea katika ile pointi ya awali, kumpa Mama Mtunguja nondo za kutosha katika swali lake hilo. Naamini kabisa kwamba tumeweza kufika sehemu nzuri katika hilo, na napata nafasi ya kuchomeka swali moja. Nafahamu kabla tujaanza kuijadili declaration inaweza kama imeshafika. Hili ni swali limekuja studio kuhusiana na kunena kwa lugha. Muuliza swali anasema kwamba kunena kwa lugha inamtokea mtu ghafla bila yeye kujua, akiwa amezama katika maombi, au ni mtu mwenyewe anaamua kwamba sasa huu ni wakati wa kuzungumza kwa lugha, kunena kwa lugha. Akaongezea hapo akasema kwamba au unakuta mtu anaanzisha maombi alafu anasema sasa kila mmoja aanze kusema kwa lugha. Sasa swali hapo lipo kwamba je, hii ni hali ambayo inamtokea mtu ghafla wakati anasali anaanza kuongea kwa lugha, ama anafanya maamuzi kwamba sasa nimesali, nimefika sehemu sasa naanza kunena kwa lugha? Naomba tulichangie hilo. Je, inakuja ghafla ama ni maamuzi ya yule ambaye anasali ama anaongoza maombi? Karibu alama nyota nambari 6. Kunena kwa lugha ndio swali lililokuja hapa studio. Na kuona dada yangu Messi unakuna kiganja. Karibu.
Amina, asante kaka Jerry. Ninavyoamini kama
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunapinga biashara
Haleluya, Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, Baba wa rehema, umetupa uwezo wa kufunga lolote utakalofunga hapa duniani na mbinguni limefungwa.
ya Mungu na Yesu, maana isilowezekana Baba, tunasambaratisha biashara kila mahali, kila kona, kuanzia Marekani kwenye haina nafasi, haina uweza, haina katika jina la Yesu tunachukua kwa ajili ya biashara viwili sambaratika la Yesu Kristo.
Tunafunga kila roho ambayo inaojiinua e Baba katika jina la Yesu ya kuuzwa binadamu e Bwana au viungo vyovyote, mfalme wa ajabu, tunakataa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu kuniumba mwanadamu ili aweze kuuzwa viungo vyao au yeye mwenyewe kuuzwa. Tunakataa hiyo hali katika jina la Yesu, tunaikemea. Tunakuomba Mungu ukaingilie kati na kuomba Baba ukatetee, e Baba Mungu wa rehema, tunaomba hata rehema kwa wao ambao wanatenda hivyo, e Baba Mungu wahurumie, ukaseme nao, ukaguse mioyo yao, ukawageuze yale makusudi, nia zao mbaya,
Baba, ingilia kati, damu ya Yesu itavuta, ikachukue mipaka yote, na njia zote ambazo biashara majumba yote ambapo wanawake wamewekwa, Mungu tunazuia
Damu ya Yesu
ukageuze, kwa kuwa ni Mungu ambaye unageuza lilo baya kuwa nzuri kwa ajili ya utukufu wako Bwana.
katika jina la Yesu wa Nazareti,
Tunaomba Mungu ukageuze yamkini wanafanya kwa ajili ya tamaa zao.
za binadamu
Baba Mtakatifu, naomba Mungu ukatende jambo Bwana, wakakuogope wewe, ili wasiyatende hayo yaliyo mabaya machoni pako e Bwana.
jina la Bwana la tunaisha hiyo jina la Yesu Kristo wa Nazareth
Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu, ni Mungu unatenda, katika jina la Yesu Kristo, amen.
kwa sababu tunatumikia mighty name of Jesus.
Amen, amen, amen. Asante sana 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 maombi kwa kutuingiza katika declaration yetu ile ya outreach ya mwezi huu wa unaoishia mwezi wa 8. Naam, swali kurefresh hapo ni swali kuhusu kunena kwa lugha. Muuliza swali anataka kujua kwamba hii ni hali tu inatokea in the middle wakati mtu yuko katika maombi makubwa makali, ama ni maamuzi kwamba unaamua kushift to another gear. Umesali kawaida, sasa unaona kwamba sasa naamua. Je, inakuja automatic ama ni kitu ambacho unaamua? Dada Messi alikuwa hewani, karibu.
Amina, asante kaka Jerry. Na mimi pia kama ninavyosema kwamba nitajibu kadri ya uelewa na ninavyokuwa najifeel mimi mwenyewe nikiwa katika hiyo hali. Kwanza kabisa, kunena kwa lugha ni karama, ni zawadi kama mtu alivyopewa mponyaji, kwa sababu zimeorodheshwa katika ile Wakorinto. Kwa hiyo kwa sababu ni karama ambayo Mungu mtu umepewa, na mara nyingi Mungu huwa halazimishi. Mara nyingi vitu vingi tunavyopewa ni vile ambavyo tunatamani katika mioyo yetu kuwa navyo, kama vile ambavyo hatulazimishi wokovu, ni unatamani we mwenyewe, kama vile tunavyoambiwa kwamba tuchague uzima na mauti, ni we mwenyewe unatamani uzima, unataka kuwa uzima, kwa unachagua uzima na kadhalika. Katika hizi karama za Mungu ni jinsi unavyotamani wewe, na Mungu anakupatia kama vile unavyotamani moyoni mwako. Ndio maana kunaambiwa kuna wengine wana talanta 5, kuna wengine kwa na talanta ya unenaji, talanta ya uponyaji, deliverance. Kwa hiyo inategemea kadri ya Mungu alivyoweka ndani yako.
na jinsi wewe unavyojitoa katika kutumika. Kwa hiyo ninavyojua mimi kwa upande wangu katika kunena kwa lugha, kwanza ni zawadi ambayo inakuja kutokana na yale matamanio ulionayo ndani yako, na Mungu anakujalia haja ya moyo, as long as hiyo haja ya moyo ni kwa ajili ya makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Although mara nyingi baadaye, kwa mara nyingi unakuta tunageuka tunafanya sivyo, lakini pale ambapo unapomuomba Mungu, pale ambapo Mungu anapokutazama, mara nyingi inakuwa ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu na kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umejazwa na hiyo uweza wa Roho Mtakatifu, unapokuwa unaomba, kuna ile sio lazima sana labda uwe uko deep sana katika maombi. Unapokuwa unaomba unajisikia, yani I don't know how, yani unajisikia ndani yako kwamba sasa unaanza kutamka hivyo, unaanza kunena sasa, unanena. Ndio maana unaweza ukanena ukakata ukaongea kama maneno mtu akakuelewa, afu ukarudi tena ukanena, kwa sababu ni hali fulani katika ile flow ulio nao na jinsi gani ulivyozama. Haijalishi kwamba ni mwanzoni au ni mwishoni, ni ile tu ni jinsi gani wewe umezama kwa wakati huo ndio inapokuwa inatokea. Kwa mtu ambaye ni kweli kabisa yuko katika roho na ananena kwa roho, hakuna anayejifanyisha. Lakini kutokana na hali halisi unaoendelea sasa hivi, unajua watu wengi huwa wanajifanyisha na kupractice vitu kama hivyo, lakini kwa ukweli kabisa ile karama kama imeshuka kutoka kwa Mungu kabisa na Mungu anakutumia kwa hiyo karama, huwa inakuja automatic. Sasa inaweza ikaja ukaongea kwa maneno yanayoeleweka, na inaweza ikaja kwa kunena kwa lugha. Mimi ndo ninavyoelewa, na sio kwamba unaamua tu, yani sio kwamba wewe unaamua. Mimi ninavyojua kwamba automatic inatokea na inategemea ni jinsi gani wewe na wewe una uhusiano gani katika hiyo, katika kunena kwa lugha, katika roho, huo uhusiano uliopo katika kuomba. Ndio maana kunakuta mwingine akiingia tu kwenye maombi anaanza kunena, unamjua huyo mtu anakuwa katika hali ya maombi kwa muda, yani kwamba anakuwa katika hiyo hali ya maombi, japokuwa labda sasa hivi ndo amefungua line ameingia, lakini katika roho anakuwa yuko tayari katika hali ya maombi. Ndio maana anapoanza unakuta mtu mwingine akianza, sasa huyo ameanza tu kuomba, inakuwaje anaanza kunena? Ina maana japokuwa alikuwa hayuko katika hali ya kwa kuongea na mtu, lakini katika rohoni alikuwa katika kuomba katika hali hiyo, ndio maana inatokea. Mimi ninavyoamini hivyo. Amen.
Amen. Amen. Sana sana Mercy kwa kujibu vizuri kabisa hilo. Kama nimekunukuu vizuri, umesema kwamba hii ni karama kwa hao ambao wanaweza kunena kwa lugha, upako, right, kwa ambao wanaweza kunena kwa lugha. Lakini kama nimekusoma vizuri, kama nimekusikia vizuri, ume acknowledge kwamba kuna ambao wanaitumia kama gia, right? Kwamba karama hiyo haipo pale, ni kama vile wanataka kuiweka ili aonekane ananena kwa lugha katikati ya maombi at any time. Na maybe ndio maana muuliza swala akasema kwamba kuna mwingine anatangaza kabisa kwamba sasa tunanena kwa lugha. Nitakuwa nimekunukuu vizuri kwamba una acknowledge kwamba kuna ambao wanaitumia kama gia kuonekana kwamba wamepandisha vizuri sasa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hiyo ni hali, kwa sababu kwa mfano mtumishi akisema kwa wale wenye karama ya kunena kwa lugha wanaweza kuingia katika kunena kwa lugha.
Amen.
Ndio maana nasema unakuta kuna hali anaweza akasema hivyo, kama huyo mtu tayari katika roho alikuwa katika hiyo hali, anaweza akaanza moja kwa moja na nena, lakini mwingine ataanza katika kuomba na hii kunena kwa lugha iko kama, yani iko, naweza kusema kwa wale ambao wana hiyo karama inakuwa kama contagious. Kwa hiyo unakuta for some reason ile flow inatoka from one person to another, especially mkiwa kwenye chumba kimoja. Kwa hiyo unakuta mnaweza mkaflow, mtu akisema namna hiyo kwamba kama mtu unanena kwa lugha unaweza ukaingia katika kunena kwa lugha, unakuta kwamba mna flow katika hilo, kwamba inawezekana mtumishi akasema hivyo na wote mkaingia. Inategemea wewe uko deep kiasi gani. Kuna mwingine yuko deep, mtumishi akisema hivyo unakuta anaingia moja kwa moja. Kuna mtu mwingine ataanza kuomba kama kawaida and then eventually ata develop katika hiyo hali ya kunena kwa lugha. Amen.
Amen. Amen. Sana sana katika hilo. Nafikiri tunakumbuka swali, jaribisha kuingia hapo. Swali ni kwenye kunena kwa lugha. Muuliza swali anauliza kwamba je, ni kitu ambacho kinamtokea tu mtu ghafla bila kujijua akiwa amezama katika maombi, ama ni anafanya uamuzi kwamba sasa nabadilisha haya maombi naanza kunena kwa lugha?
Nimesikia swali, jibu zuri kutoka kwa dada Messi hapo, amegusia kwenye karama na upako kwamba kama unao katika hicho na hicho kitatokea hata kama ukiitwa, kwa maana kwamba sasa ukiitwa sio kwamba nimekushukia, umeitwa kwa sababu karama hiyo unayo na unaweza uka jump in katika hiyo level. Naomba nisikize mtu mwingine ama kuchangia katika hilo ama mwenye mtazamo tofauti. Alama ya nyota nambari 6, utaanza hivyo kujitoa katika mute katika simu yako, jina la kwanza na pale ulipo. And then tuko tayari kukusikiliza kwa dakika 3. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sijui kama ni Boston leo ama ni Seattle. Karibu.
Yeah, ni mimi hapa na mimi pia napenda kuchangia kwa au kuongezea kwa wale ambayo dada amesema. Sina mtazamo tofauti, lakini la kwangu nilikuwa nasema tu ni kwamba inategemea na aina gani ya maombi ambayo unakuwa unayaomba. Kuna wakati mwingine unakuwa unaomba, Roho Mtakatifu anakuletea kunena kwa lugha, unakuwa unaona kama nilishawahi kunena wakati mwingine hivi. Lakini kuna wakati mwingine unakuwa unaweza ukawa unafanya maombi, unaletewa kunena kwa lugha na yani unasikia kwenye ufahamu wako, yani this is not normal, sijawahi kuomba hivi, ni kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu anakiomba. Kwa hiyo mara nyingi nafikiri ni kama umejazwa Roho Mtakatifu anakuwa analeta automatic. Na kuna wakati vile vile mtu unaweza ukaamua kunena kwa lugha. Kwa hiyo kuna wakati unakuwa unaomba kabisa, unaona yani umeswitch gear, sio wewe umeamua. Na kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaamua ukafanya hivyo. Kwa hiyo na nafikiri kila mtu yuko tofauti, kila mtu anaweza akasema experience yake. Aliyosema dada Messi nakubaliana nayo kwamba wakati mwingine inakuwa ni automatic, na unapokuwa unakuwa unaomba kama unatakiwa, yani kama unataka, sio kama unataka ili Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi ndani yako, kwa kweli mtu unakuwa unabidi uwe umekuwa focused. Huwezi ukawa una maombi huku mawazo yako yanatangatanga hivi na hivi ukaweza kunena kwa lugha. Inabidi mtu uwe umekuwa uko focused, umezama na hivyo. Na again inategemea na aina ya maombi. Kuna wakati kabisa unasema yani kama nilishanena tena hivi, na kuna wakati mwingine mtu unajua kabisa hii hapa ninavyoongea leo au ninavyosikia hii sauti inatoka, sijawahi kusikia maneno yakiwa yanatoka tena hivyo na nini. Kwa hiyo inakuwa ni Roho Mtakatifu anayaleta automatic kutegemea na kile kitu ambacho na lile hitaji ambalo unaliombea saa zile, kwa sababu yeye anajua kuomba kuliko sisi, na anajua kwamba at that time ni maombi ya aina gani ambayo yanatakiwa yaende mbele ya kiti cha enzi. Kwa hiyo Mungu awabariki, ndio hilo tu.
Amen. Na lazima kubaki nawe kidogo katika sentence moja, Dr. Winnie. Asante sana kwa jibu lako zuri kabisa. Kuna kitu umekirudia mara mbili ukasema kwamba aina, right? Kama imekujia then ukaji self assess ukaona hiyo party hiyo, does it imply then kwamba labda hichi sio kitu kinachoshuka automatic, ni kitu ambacho unafanya maamuzi? Kwa nini unafikiri kwamba hiyo inatokea hiyo sauti? Unasali, kuna kitu kwamba nena kwa lugha, lakini kama nimekunukuu vizuri, unasema aina ya maombi, unasema kwamba hichi kitu ameshakuambia before, ama hichi kitu naona kama hakitakii kwenda huko. Nitakuwa niko sawa kwamba hakitakii kwenda huko, kwa hiyo hatuhitaji kunena kwa lugha katika hili tunalombea hivi sasa. Karibu.
Asante sana kwa, yani siwezi kujibu hivyo kwa sababu yani inategemea yani mtu unapokuwa umezama kwenye maombi yani unakuwa unaomba alafu unashangaa tu una flow, yani unaenda tu, Roho Mtakatifu anabadilisha gia. Au kuna wakati mimi hata nikiwa sehemu kama labda nataka kusema kitu labda sitaki mtu aseme, naweza nikaanza kunena kwa lugha. Hata kwenye ndoto, kuna kipindi niliota kwenye ndoto kwamba nilikuwa na mapolisi nikaanza kuongea. Nilipoanza kuongea wakawa wananihoji, yani nikasikia Roho Mtakatifu huko ameniambia eti anza kuomba kwa lugha. Kwa hiyo akawa amekaa pembeni yangu ananiangalia, mimi niko tu naomba kwa lugha, kwa sababu ilikuwa ni kwamba mapolisi kila kitu ambacho unaongea it can be used against you. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia hawataelewa kunena kwa lugha, kwa hiyo nena kwa lugha. Kwa hiyo kwenye ndoto huko nikawa nanena kwa lugha. Anyway, hiyo sio mambo ya ndoto, lakini mara nyingi ni kwamba Roho Mtakatifu tu anakuwa ana shift. Na hiyo ambayo nilikuwa naongelea ni kwamba kuna wakati mwingine ukawa unaweza ukawa unanena kwa lugha ukaona kwamba yani nilishanena aina hii ya maombi, nilishaomba. Lakini kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuletea kunena kwa lugha ambapo hujawahi kuomba tena. Yaani mpaka wewe mwenyewe fahamu zako zinaweza zikajua sijawahi kunena kwa jinsi hii.
Amen.
Sijui kama nimeeleweka.
Amen.
Amen.
Amen. Sana sana katika hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu tena dada Mese, dada Helena na kuona, mtumishi Mangesho na kuona.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitaanza kwa Mese.
Amina. Amen, amen. Labda tu kwa hapo kidogo kwa dada Winnie, kama ulivyosema ni kweli una flow, kuna kuflow, ndio maana nasema ni kiasi gani uko deep. Kuna kwenda deep zaidi ambalo pia dada Winnie ameongelea, unakuta unaenda deep zaidi, yaani unakuta na makamasi na machozi, yani unakuwa uko deep, hata mwenyewe unajisikia, yani mwili unajisikia like it's not yourself. Na kuna kile ambacho mimi ninachojua kwamba ni roho wa Mungu, japokuwa you might think it's yourself, lakini kwa sababu ikiwa kwamba ni wewe mwenyewe unaamua, basi kila mtu angeweza kuamua kufanya hivyo. I don't think so. Ni kwamba ile karama lazima uwe nayo ili uweze kuitumia, sio kwamba unaweza ukaamua. Ukisema hivyo it means hata yule ambaye labda hajajazwa na hiyo karama anaweza akaamua kufanya hivyo. No, ukishakuwa na hiyo karama, sidhani kama ni wewe unaamua, ni ule msukumo unaousikia ndani wa Roho Mtakatifu unaanza kunena, anakuwa na maana yake. Mimi nakuwa najua kabisa ana maana yake. Kuna kitu ambacho labda mimi nachoomba sicho anachotaka mimi niombe, lakini katika lugha, kwa sababu tunajua tukiomba kwa lugha ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajua yale yaliyo makusudi ndani yako na anayajua yaliyo mapenzi ya Mungu ndani yako. Ndio maana na switch gear anakuweka wewe uweze kuombea katika hilo. Kwa hiyo mimi ninachojua kwamba ni msukumo, kuna ule msukumo unakuja automatic, although that you're not that deeper in prayer, and then kuna ule ambao unakuja when you're so deep katika maombi. Kwa hiyo sidhani kama ni mtu unaamua, ni ile feeling, huo msukumo ambao unakuwa nao kutokana na uhusiano ulio nao wewe na Roho Mtakatifu, au unaweza kusema na Mungu mwenyewe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Nitakusubirisha dada Sofia hapo. Nilimsikia dada Helena, mchungaji Rwele yuko karibu, nitakuja kwa Sofia. Helena karibu.
Lakini mimi nataka niongee hapo kwa Mese.
Zamani katika hilo.
Nitaka niongee hapo kwa Mese nisije nikasahau. Alafu Elena aendelee, samahani. Yaani nataka niongee kwamba dada Mese pengine hakumuelewa dada Winnie. Winnie alisema kuamua kwenye maelezo yake, lakini mfano ushuhuda aliyotolea kwake mwenyewe ulikuwa ni msukumo. Alisikia msukumo, nadhani amejichanganya hapo kwenye kutoa maelezo. Kwa hiyo nadhani yuko sahihi na hiyo kauli ya Mese ya kwamba msukumo. Mimi nilivyoona mfano wake aliyotoa na alivyoanza sentence yake. Amen.
Amen. Sana sana katika kuchangia huko. Sasa karibu dada Helena, mchungaji Rwele kwa standby.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kunena kwa lugha, mimi ninachoelewa naelewa kuwa mtu akiwa katika roho, kwa sababu kunena na lugha kuna wengine wanafanyaga kama mazoeo tu mno, anaanza kunena, lakini ni kawaida na kibibilia mtu akiwa rohoni, yaani kama yuko kwenye maombi. Kwa mfano kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 inatuambia walikuwa pamoja mahali pamoja, maana yake walikuwa wanaomba. Unaona pale walitokewa na upepo, yani ilikuwa ni roho akawatokea, wakaanza kunena kwa lugha, kwa sababu walikuwa wako kwenye maombi. Kunena kwa lugha, yule anayenena kwa lugha, kuna wengine wanafanyaga ni kama mtumishi wa Mungu aliyetangulia, ni karama, lakini wengine huwa wananena tu kama mtu kujionyesha na pengine hayupo rohoni. Lakini kawaida na kibibilia lazima mtu uwe kwenye maombi, na hiyo inatokea hata ukiwa peke yako, hata sio kwenye maombi, lakini uko rohoni. Kwa mfano unasoma hata neno la Mungu, unaweza ukagusika pale ukaanza kwa sababu uko katika ulimwengu wa kiroho, unajifunza yaliyo mbinguni, lakini huwezi kunena kama ulikuwa unafikiria mambo ya duniani. Hiyo ni kitendo cha rohoni. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana dada Helena again kutoka Maryland kwa changizo hilo. Na kushukuru kwa uvumilivu mchungaji Rwela, karibu. Upo katika mute, alama nyota nambari 6
Oh, samahani nilijirudisha kwenye mute.
kwenye mute.
Lakini nataka sasa nimetoka, nashukuru nasikika hopefully.
Amen. Yep.
Yes, okay. Sasa tunapokuja kwenye hilo swala la Roho Mtakatifu, inabidi tucheze na maandiko ili tusije tukaenda mbali sana, lakini Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 anazungumza habari ya, labda niende pale kidogo, alafu na sura ya 14 anazungumzia hayo maswala, lakini nikianzia na Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 31, takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo naonyesha Injili. Anazungumza habari ya kutaka karama. Nafikiri alizungumza Messi kwamba kama sio Messi au ni mtu mwingine akazungumza kwamba kuna kutaka karama, ni lazima uitake karama. Ujazo wa Roho Mtakatifu, kuwa na Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, kunena kwa lugha ile ni karama. Sasa Paulo hapa anazungumza watu habari, anazungumza karama nyingi. Sasa ukienda sura ya 14 ya Wakorintho wa kwanza, kuanzia ule mstari wa kwanza, ile sura yote mara nyingi inazungumzia habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anazungumza kuanzia mstari wa kwanza wa Wakorintho wa kwanza sura ya 14, utafuteni upendo. Alafu anasema nakutaka sana karama za rohoni ambazo ndio hizi tutakuja kuona hapo, tutaona anafafanua, lakini kwamba mpate kuhutubu, ambao ni kama kuhudumu kwa kuhubiri. Asema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali hunena na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Ina maana Roho Mtakatifu connected na roho yako, anaongea na Mungu, anaomba na Mungu, kwa Mungu. Alafu anasema yeye ahutubuye husema, mstari wa 3, asema na watu, asema ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji, kwa sababu unaponena kwa kuhutubu unazungumza watu wanaelewa kwa lugha unayozungumza wakakuelewa. Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha hakuna mtu anaweza kuelewa, kwa sababu ni Roho ananena ndani yako. Sometimes na wewe mwenyewe hauelewi. Anasema, alafu anasema hivi, nataka ni mstari wa 5, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate. Sasa sometimes huwa tunafanya makosa huko, una lead group ambapo unataka watu wapate kuelewa. Ukianza kunena kwa lugha, ndio maana hapa ameeleza kwamba unapokuwa unanena kwa lugha katika mafundisho au katika una lead kundi au kanisa, ukanena kwa lugha hiyo ni kwako, ni kwa faida yako mwenyewe. Vinginevyo kama ni kwa ajili ya kanisa, ni lazima kuwe na mtu wa kutafsiri hiyo lugha, kwa sababu hizo wako watu ambao wamejaliwa ni karama nyingine ya kutafsiri lugha. Kwa hiyo akiendelea hapo, anapozungumza kwamba unaponena kwa lugha unajijenga nafsi yako mwenyewe, lakini kama ni kwa ajili ya kanisa, kwa hii sura, naomba ukipata nafasi soma hii sura ya 14 ya Wakorintho, inaeleza mambo mengi sana kwa habari ya Roho Mtakatifu. Sitaki kwenda katika hayo mambo yote hayo. Ndio maana mstari wa 10 nasema, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Ina maana hauneni maneno yako mwenyewe binafsi. Anapozungumza akili zangu hazina matunda, ina maana kwamba kwa kinywa chako huneni yale unayoyafikiria wewe, isipokuwa yule Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako anakitumia kinywa chako kunena kwa ile lugha na ana communicate na Mungu maneno ambayo, ndio maana sehemu nyingine wakwambia Roho kwa kugua ndani yetu hutuombea kwa kugua kusikoweza kutamka. Huyo ni Roho anapokuwa anaongea. Kwa hiyo boundaries, mipaka ambayo tulionayo ni kwamba unaponena kwa lugha, unapokuwa unaongoza kundi la watu, hasa katika maombi, wanakusikia. Kama unaongoza na wanakusikiliza wewe, kunena kwa lugha is a mistake, kwa sababu unless kuwe na mtu anatafsiri. Lakini utakapokuwa unaongoza kundi, unasema hebu tulia niombe, ukaanza ta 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 ta, ukanena kwa lugha, Biblia inazungumza kwamba hapa hauwafaidii chochote. Lakini kama kuna mtafsiri utakuwa unawafaidia. Lakini kama unajiombea mwenyewe au mko kwenye kundi mnaomba wote, kila mtu huko anaomba kwa lugha pembeni huku na nini, it's okay, kwa sababu unajijenga mwenyewe. Sasa kwa kumalizia kabisa niseme kwamba hii karama ya kunena kwa lugha, kama alivyozungumza kwamba sometimes kwamba mtu anaweza akaitumia visivyo. Sina hukumu juu ya hilo, sina la kusema juu ya hilo, kwa sababu siwezi nikamsema yule anazungumza kwa kujifanya mwenyewe. I have no, sijawahi kwenda kumchunguza mtu kwamba huyu nafikiri anajifanya, yawezekana, lakini huko sipo, siwezi nikamhukumu. Lakini ukinena kwa lugha, kama unaongoza kundi la watu na wewe unaongoza maombi, ni lazima uwe na mtafsiri or change, uongee katika lugha ya kawaida inayoeleweka. Na hapo kwa kumalizia kabisa kabisa, nichukue muda wako mrefu, ni kwamba nitaka kusema neno moja kwamba Kunena kwa lugha unaweza we mwenyewe ukadhibiti. Yaani wanasema roho wa manabii huwatii manabii. Ni kwamba utakapokuwa you have time, unaweza ukastop it, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mpole. Unaweza ukawa unaomba hata kama umeshika, unaweza ukafika mahali ukamstop we mwenyewe, ukasema uko katika maombi ukakata mwenyewe, kwa sababu akili zako zinafanya kazi kwamba you know you are speaking in tongues, na unaweza ukafika mahali ukaamua kunyamaza. Ni kama vile unanena kwa lugha, ghafla ukasikia risasi na nani inapigwa pa, si utaachisha? Utaachisha kwa sababu akili yako iko pale pale. Una uwezo wa kusimamisha maombi unayonena kwa lugha, hata kama umeshikwa namna gani, una uwezo wa kufanya hivyo na una uwezo pia wa kuendelea. Amen. Nafikiri nimejieleza vya kutosha. Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Wela kwa kulijibu kwa kirefu kabisa hiko. Huwezi kuamini wakati unazungumza kuna mtu ameleta swali hapa, nitalisoma wakati nikukumbusha kwamba tumemaliza theluthi ya pili katika zile tatu ya kipindi chetu, maswali matatu na majibu zaidi ya 10. Amerudi muuliza swali yule mwanzo katika hili swala lugha. Anauliza sasa, je, huku ni kunena kwa lugha ama ni sala? Na anasema hivyo kwamba kwa nini nafikiri kwamba ni sala, ni kwa sababu anasema kwamba mara nyingi anasikia maneno yanayotumika ni yale yale. Kama ni lugha, tegemea ingepanuka kidogo, ungesikia kitu tofauti. Je, kunena kwa lugha tulivyosikia majibu hivi sasa, je, ni lugha ama ni sala? Sala unajua, unaijua, unairudia. Lugha ni mazungumzo. Alama nyota nambari 6, tuingie hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Oh.
Karibu, karibu tena mtumishi kwa dakika 3.
Maybe less than 3 minutes. Lakini anazungumza kwamba anasikia maneno yale yale. Kwa kuwa lugha hatujui inayonenwa, hatuwezi kujua kama anasema sala au ni yeye anayenena ndani yetu, kama ni Roho Mtakatifu. Hata malaika mbinguni wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Same words, same words. Hatujui wanasema mara ngapi, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hiyo imeandikwa kwenye Biblia. Sasa kama Roho ananena ndani yetu na kuna maneno ambayo anajua anataka ya connect na Mungu, akawa anasema mtakatifu, mtakatifu katika lugha yake mwenyewe Roho, hatuwezi kumzuia, hatuwezi kusema hatuwezi kujua amesema neno gani. Hata kama anarudia, si kazi yetu kumjaji yule aliyesema hayo maneno, ni Roho aliyesema ndani yetu, tumwachie yeye asema anachokuwa akinena.
Amen. Kwa hivyo ninaweza nikawa niko correct kukusoma kwamba unasema hii ni lugha, si sala.
Lugha sasa wanatofautisha kitu kingine. Lugha manake ni kama Kiswahili, Kizungu,
Kwa sababu muuliza swali, labda niingie hapa nikuweke sawa. Muuliza swali anasema kwa sababu anasikia yale yale, anasikia kwa masikio yake yale yale kitamkwa, kwa maana labda tuseme alphabet ama neno, anasikia yale yale. Sasa kama anasikia yale yale, kwa kiana anaona kama hii ni sala, sio kusema tena kwa lugha, kwa sababu lugha ingepanuka, ungesikia maneno mengine siku nyingine. Hapo ndio alipokaa. Sasa katika jibu lako wewe umesema kwamba humjaji, unaamini kwamba ni lugha. Kwa hiyo nikataka nipate clarification kwamba umeegama kwamba hii ni lugha, kusemezana kwa lugha, sio kunena kama sala. Sala inarudiwa kama vile mbinguni kwa mfano.
Maybe both.
Okay.
Maybe both. Ndio maana nimetoa mfano nikasema malaika mbinguni wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Je, huku huyu wa huku aliyoko duniani anasikia katika kinywa ile ni lugha na ni sala at the same time. Hiyo inayosema mtakatifu, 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 ni sala ya kumsifu Mungu, mtakatifu, mtakatifu. Sasa hii lugha inayozungumza, anaweza akawa anasikia maneno, sijui anasikia maneno yetu, anaweza akawa anasikia maneno labda mawili au matatu yanarudiwa, na kama yanarudiwa katika ile lugha ambayo Roho Mtakatifu anaitumia kupitia kinywa cha mtu, anaweza akawa anamsifu Mungu, anaweza akawa anamuinua Mungu kwa maneno, akaamua kumuinua Mungu hata kwa maneno hayo even 10, 10, 20 times. Tunamuinua Mungu, mtakatifu, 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 kwa ile lugha ya Roho Mtakatifu ikawa ni sala, lugha inayotamka hiyo sala. Kwa hiyo ni lugha, ni language, lakini inatumika kubeba kitu, kubeba sala. Labda niseme niweke vizuri.
Amen.
Amen. Amen. Sana sana katika hilo. Kama kawaida nitakaribisha mtu mwingine kuchangia hapo. Muulize swali lile la mwanzo tumelimaliza, amekuja na part B, anataka kupata clarification. Je, tunazungumza kunena kwa lugha ama tunasema ile ni sala? Mchungaji amezungumza kwamba inaweza ikawa ni part of both.
Bwana asifiwe.
Amen. Karibu Brother Allen.
Ya, nafikiri mchungaji alivyojibu kwamba hakulielewa swali, kwamba muuliza swali anavyosema sala, yani kama vile unavyosema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, kwamba hiyo sala itabaki hivyo hivyo Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Lakini unaposema kunena kwa lugha, ina maana kwamba leo unaomba gari, kesho unaomba baiskeli. Sasa ndio anachouliza kwamba hii kunena kwa lugha inabaki kama vile vile Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, kila siku inakuwa hivyo, au ni kwamba leo unaomba gari, kesho unaomba mtoto apone, kesho kutwa unaomba nani? Ndio swali lake lilikuwa katika nani hiyo. Amen.
Amen. Yeah, clarification kwa sababu anasikia maneno yale yale. Yeah. Haya. Asante Brother Allen. Tuendelee. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6. Tupo kwenye kunena kwa lugha. Yule muuliza swali. Amen, amen. Kutoka Tanzania, naomba ongeza sauti kidogo na jina lako. Nafikiri mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert kama sikosei. The other Gilbert. Karibu. Line yako kutoka Tanzania, upo live kwa hivi sasa. Tunachomisi ni sauti yako tu, karibu. Upo hewani, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho.
Amen. Nashukuru sana mtumishi wa Bwana. Ni topic nzuri, ni topic ambayo ni pana kidogo, lakini labda tu mimi nichangie. In fact nimeingia katikati kidogo, labda tu kwa kuchangia inapokuja katika kunena kwa lugha, kitu ambacho kwa kidogo nilichokisoma ni kwamba kuna maeneo mbili ya kunena kwa lugha. Kuna kunena kwa lugha kama karama. Kwa mfano, kuna sisi sote hapa tunatakiwa tutembee katika natoa tu mfano, sio kwamba tunatembea, lakini inapokuja kuombea wagonjwa, kwa mfano sisi sote tunaweza tukaombea wagonjwa, mambo kama wote tukaombea wagonjwa, lakini kuna wale ambao wana karama ya uponyaji, yani wana gift ya uponyaji. Okay, sisi sote tunaweza tukawa ni walimu wa kufundisha neno la Mungu, tukaamua tukashuhudia, tukafundisha, tukafundisha Bible study, lakini kuna wale ambao wana karama ya kufundisha. Kwa hiyo inapokuja katika kunena kwa lugha, vile vile kuna watu, kuna hiyo karama kunena kwa lugha ambapo mtu anaitembea katika hiyo karama, kunatakiwa kuwe na mtu ambaye wa kutafsiri. Unaona? Kwa mfano, sijui kama wengi mshawahi kuhudhuria kwenye makanisa fulani, labda mtu anaweza akanena kwa lugha kwa sauti kubwa, watu wakapunguza sauti, alafu kukawa kuna mtu ambaye anatafsiri yule aliyenena. Ndio pale Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 14 mstari wa 27, Mchungaji Rula amegusia kidogo ya kwamba kunatakiwa kuwe na mtu wa kutafsiri. Alafu kuna ile sasa, kumbuka nimesema kunena kwa lugha kama karama, kwa kuna ile kama gift, mtu anatembea katika ile eneo kwa sababu kuna ujumbe ambao Roho wa Mungu anataka kuachilia. Lakini kuna kunena kwa lugha ambayo ni ya kila mmoja. Unaona? Ile Wakorintho wa kwanza mlango wa 14, kaka Rola amesema ile, naomba tunirudie, anasema kwamba maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini ananena mambo ya siri, sikiliza, katika roho yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu yoyote unapokuwa peke yako, dada Elena amezungumzia, unapokuwa kwenye gari, unapokuwa unapokuwa unaoga, unaweza ukanena kwa lugha unapooga, you know. Nakumbuka nasema hapo kwamba unanena mambo ya siri ya Mungu.
Na usually kwa upande wangu mimi huwa napokuwa peke yangu, especially labda napokuwa katika eneo ambalo sifahamu nini cha kufanya, kwanza nikinena kwa lugha ili Mungu aweze niweza kupata ufunuo. Na unaponena kwa lugha, najua hili sio somo la kunena kwa lugha, I believe God kwamba Mungu atainua mwalimu specific in Bible study kufundisha kuhusu mambo, kufundisha in details kuhusu kunena kwa lugha. Lakini kwa mfano naweza nikanena kwa lugha nikamwambia Mungu, naomba unisaidie kutafsiri kile nilicho kinena. In fact, haraka haraka tumstari wa mwisho, alafu nitakwenda kurudisha ile. Ukiangalia pale Matendo ya Mitume, ile siku ya Pentekoste, ile Matendo ya Mitume 2, angalia 2 ule mstari wa 14, ule mstari wa 4, anasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho, sikiliza, alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo ni empowerment ya Roho Mtakatifu ndani mwako kama Roho alivyowajalia. Sasa kunena kwa lugha ni kitu ambacho kama wengine walivyoweza kusema, unaweza ukawa quicken, ukasikia ni kama inakujia kwenye nafsi yako ukaanza kunena kwa lugha. Lakini wakati mwingine mimi I can just switch into that. Kwa mfano, mtu akanipigia simu, hey kaka Mangesho, tumekosa mwalimu, unaweza ukafundisha sasa hivi hapa dakika moja ukafundisha. Kwa mfano leo kwenye kipindi tumekosa dakika moja kabla kipindi kuanza, mtu ananipigia simu anasema, hey mtumishi, tumekosa, unaweza ukafundisha. Kwa kuwa ni karama ambayo Mungu amenipa ya kufundisha, I can quickly switch nikaingia kwenye kufundisha. Na kunena kwa lugha vile vile, naweza nikaa na gari nikawa nimekwama katika eneo fulani, all of a sudden nikaanza kunena kwa lugha kadri Roho wa Mungu atakavyo niwezesha. Kwa hiyo nataka tu kuongezea hapo ya kwamba kuna kunena kwa lugha ambayo ni ya kila mmoja wetu. Unaona, kwa hiyo sio cha mtu mmoja mmoja kwamba fulani ananena kwa lugha, fulani mwingine asinena kwa lugha na nena nini. Hii ni ya kila mmoja wetu, lakini kuna kama karama, unaona. Kwa hiyo labda tu niweke disclaimer hapo ya kwamba kwa mtu ambaye labda haneni kwa lugha, usijisikie vibaya, yaani usisikie kuhukumiwa. Uendi motoni, sio kwamba utakwenda motoni kwa sababu labda sema hivi, yani haipunguzi wokovu, inaweza unanena kwa lugha au kutokunena kwa lugha, lakini kwa mtazamo wangu mimi ni kitu ambacho tunatakiwa wote tutamani. In fact, Paulo kuna mstari alikuwa anasema, alikuwa ameandika hapa Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 hapo ule mstari wa 5, anasema natamani kila mmoja wenu anene kwa lugha, kwa sababu unaponena kwa lugha kama nilivyosema pale mwanzoni, ni roho yako ina communicate mysteries kwa Mungu, vitu ambavyo labda uelewi, and then baada ya hapo utashangaa tu all of a sudden mawazo yanakujia mapya, idea inakuja mpya, neno la maarifa linakujia baada ya kunena kwa lugha. Kwa nataka tu kuongeza kidogo hapo. Amen.
Amen, amen, amen. Yeah, naona hili swali kidogo limekuwa tata. Labda nitaweka kwenye kapu, nijaribishe kuchomeka lingine ambalo mtumishi mwingine amelileta katika kunena huku huku. Kumbuka swali tulikuwa tunazungumzia kwa sasa hivi, muuliza swali la kunena kwa lugha kwa mara ya kwanza, nataka kujua je, hii ni lugha ama ni sala? Naona kama tumerudi zaidi kwenye kunena kwa lugha, tumekubaliana katika hicho katika watumishi wote ambao wamezungumza katika hili swali. Lakini huyu mwingine anauliza swali separate, lakini bado bado katika swala la kunena, anasema je, mtu anaweza kufundishwa kunena? Tumesikia kwamba ni karama, tunafahamu inatoka wapi, no question. Sasa swali hili liko specific. Je, huyu mtu yote anaweza akafundishwa kunena? Ni kitu ambacho tunaweza kumfundisha mtu kama unavyofundisha mtu mafundisho mengine. Karibuni. Alama nyota nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Taanza na mchungaji Mangesho kwa dakika 3.
Yes, nashukuru mtumishi wa Bwana. Kwa sababu kujibu ile point ya kwanza, je, kunena kwa lugha ni lugha, ni sala au ni lugha?
Naweza nikasema kwamba ni both, isipokuwa kunena kwa lugha ni lugha ya mbinguni, ni lugha ya Roho Mtakatifu, labda niseme hivyo, ni lugha ya kimbingu, ni lugha ya Roho Mtakatifu. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wale waliokuwa wamenena kwa lugha walinena kwa lugha kwa lugha ambayo watu wengine waliweza kuelewa, even though kwa mfano mimi sijui Kijerumani, lakini ninaweza kwa mfano nisikia mtumishi mmoja ambaye alinena kwa lugha nyingine ambayo hakuwahi kuisikia, yani sio ya kwake. Chukua kwa mfano labda Roho wa Mungu akanipa karama nikanena kwa lugha let's say ya Kijerumani, ya Kifaransa au vitu kama hivyo. Unakuta katikati ya sababu ambayo Roho wa Mungu ataniwezesha mimi labda naenda kwa Kifaransa, kwa Kijerumani, whatever, labda kuna mtu katikati yangu pale ambaye ndio anafahamu hiyo lugha. Kuna somewhere ambapo Biblia nani inapozungumza katika kunena kwa lugha, ndio maana nasema kwamba hii topic ni pana kidogo. Kuna kunena kwa lugha kama alama ya wale wasioamini. Kuna kunena kwa lugha kama alama kwa wale wasioamini, lakini hiyo tuweke tu pembeni kwanza. Kwa hiyo nadhani nimeweza kueleza kidogo, ni lugha ya kimbingu, yani ni lugha ya Roho Mtakatifu. Hata inapokuja katika kunena kwa lugha, kumfundisha mtu au kutofundisha mtu, sidhani kama kuna kusema kwamba okay, labda nizungumzie mimi kwa mfano, mtu akanijia mimi akasema, "Kaka Mangesho, natamani kunena kwa lugha, je, utanisaidia vipi?"
Amen.
Let me zungumzie kwa upande wangu mimi. Kitu cha kwanza ni kumfanya atamani kwamba amwambie, yani Mungu mwenyewe amdondoshe hiyo hali ya kunena kwa lugha. Kwa hiyo njia mojawapo labda ambayo mimi nitakayofanya kujibu hilo swali joka mwenyewe on the spot here ni kumwambia aanze kuomba, mwambie Mungu, hebu naomba unisaidie, naomba unifundishe niweze kunena kwa lugha. Kwa hiyo atakapokuwa naomba na kutamani, ninaamini Roho wa Mungu anaweza akamwezesha akaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo hakuna formula ya kusema kwamba fanya A B C D ndio unene kwa lugha, even though nilishawasikia wengine na kuwaona wengine wakisema kwamba kwa mfano sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, and then hiyo itakujia. Nikishaona hivyo, and then watu wanaanza kunena kwa lugha. Lakini nadhani the best way to start ni kumwambia yeye mwenyewe kutamani kunena kwa lugha. Mwambie Mungu, naomba uniwezeshe kunena kwa lugha, na atakapoendelea kuomba, hata mtu pasipo kujaribu kumwambia sijui sema sema hivi, yule mtu ataanza kunena kwa lugha mwenyewe. Kwa sababu ukikumbuka wakati wa Pentekoste wale jamaa hawakufundishwa kunena kwa lugha. In fact ukiangalia wakati wote ambapo Biblia inazungumzia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume walipokuwa wananena kwa lugha, automatically wao walianza kunena kwa lugha, lakini ni kitu ambacho Roho wa Mungu aliwawezesha. Lakini ukitamani, ninaamini Roho wa Mungu mwenyewe atakufundisha namna ya kunena kwa lugha. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho kutoka pale Tulsa. Swali lilikuwa ni je, mtu anaweza kufundishwa kunena kwa lugha? Mchungaji Mangesho amesema hapana, lakini utaombewa na Mungu atakujalia, atakuletea baraka ile kama ile karama ile kama wengine ambao wanaweza. Nikaribishe mtu mwingine mwenye wazo tofauti na hilo. Je, mtu anaweza kufundishwa kunena kwa lugha? Mwenye wazo tofauti, karibu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Show kutoka pale Arusha. Uh-oh. Nimekusikia and then sasa sikuoni ghafla. Kwa niangalie kama bado katika line.
Amedrop.
Okay.
Bwana asifiwe.
Okay. Amen, amen, amen. Karibu tena. Mm-hmm.
Asante. Ninaomba nijibu maswali mawili, la moja linalosema kwamba ninasikia lugha hiyo ni ile ile. Hilo swali kwamba lugha ya Roho Mtakatifu ni moja si kweli.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anapotamka ni kwamba ni jinsi ambavyo Mungu amemjalia yule mtu kutamka kwa wakati ule. Na mara zote unapokuwa dipu kwenye maombi au unapomtamani Mungu aseme na wewe ukaanza kunena, unaweza kunena tofauti na ulivyonena jana, according to Roho Mtakatifu anavyotaka kulitamka lile neno. Kwa hiyo mara nyingi ni Roho wa Mungu utamka, kwa sababu ukisoma kitabu cha Matendo ule mlango wa 2 mstari wa 8 anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema lugha mbalimbali. Ninasoma Kiswahili cha habari maalum, kwa kadri Roho alivyowajalia. Kuna wakati Roho atakujalia kunena kulingana na lile hitaji, ndipo kama Roho anavyotaka litamkwe. Kwa hiyo inakuwaga si lugha moja, mimi nikinena kwa lugha sivyo kaka Mangesho anavyo, mchungaji Mangesho anavyonena kwa lugha, kwa sababu ni vile Roho anavyotaka litamkwe. Jambo la pili ninaomba nijibu ni hili la kufundishwa kunena kwa lugha.
Nena.
Biblia imeweka clear utakatifu. Wanafunzi wa Yesu walipowaambiwa wakae pale mpaka watakapojazwa Roho Mtakatifu, baada ya kujazwa Roho Mtakatifu walipata ujasiri wa kulihubiri neno la Mungu kwa ujasiri, na ile hofu waliokuwa nao baada ya Yesu kufa na kupaa, kufufuka iliondoka ndani yao. Maanake ni nini? Sisi, mtu yoyote anayetaka nguvu ya Roho Mtakatifu, kipaji cha Roho Mtakatifu, kuna utakatifu. Hiyo ni kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ye anatamani kitu chema. Cha kwanza ni kumjua kuokoka, ajazwe Roho Mtakatifu, abatizwe kwa maji mengi au abatizwe kwa Roho Mtakatifu, na kuomba ile nguvu kama mchungaji alivyosema, kuomba ile nguvu ya Roho Mtakatifu, kutamani nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake, si kuiga. Na atakapoombewa na mpako mafuta wa Mungu, ile nguvu inajaa ndani yake. Kuna wengine hata hawaombewi, alivyotamani na ule utakatifu na kulisoma neno la Mungu na kukaa kwenye maombi na ile kiu anajaa. Kuna watu wamejazwa wenyewe bila hata kuombewa. Sikatai kuombewa ni ipo, lakini ile ndani yako unatamani nini? Kuna utakatifu, kuna neno la Mungu, kuna ile shauku, kuna ile hofu ya Mungu. Unapotamani ile hofu ya Mungu na utakatifu ndani yako na neno la Mungu linajaa ndani yako na unamtamani Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako, Roho Mtakatifu anaweza kufurika, kwa sababu anasema take power. Na ukisoma kwenye hiyo Yohana 12, Matendo ya Mitume 2, ukisoma mstari wa 17, niko kwenye habari njema, anasema siku hizo za mwisho, asema Bwana, nitamimina. Bwana anasema binadamu wote roho wangu, watoto wenu wa kiume na watoto wa kike watatoa unabii, vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Nami na hata watumishi wangu wa kiume na kike nitamimina roho wangu siku zile, nao watatoa unabii. Maanake Mungu mwenyewe ndiye anayemimina Roho Mtakatifu kwa watu wake. Ni kipawa ambacho kinatakiwa kila mwamini akitamani, maana kinatupa nguvu, kinatupa uwezo, kinatufundisha, kinatuelekeza, kinatuonyesha njia. Roho Mtakatifu ni mwalimu ndani yetu, maana ni zile nafsi tatu za Mungu. Yalikuja kama Mungu Baba muumbaji, akaja kama mwana wa kutuokoa, akaja kama Roho Mtakatifu mfariji na wa kutuongoza. Kwa hiyo ni kipawa, na kila mmoja wetu aliye mfuasi wa Kristo ni kipawa anachotakiwa akitamani. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu, Mwalimu Glory Shaw kutoka pale Arusha. Inaonekana kwamba muuliza swali kama unatusikia kule, Watumishi wa hiyo wanasema kwamba hiki huwezi ukafundishwa, ni kitu ambacho utaombewa, ni karama, na ukiomba na kutamani then utakuja kupata karama hiyo. Nafikiri sina mtu mwenye wazo tofauti ama mwenye point tofauti. Naangalia saa yangu pale, nafikiri naweza nikajaribu, naweza nikathubutu kuruhusu swali moja la mwisho kwa siku ya leo. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, jina na pale ulipo, swali lako ndani ya dakika 2. Tuna dakika, tunaweza kujibu majibu kama mawili yanaweza kaingia. Karibu. Karibu mtu yoyote, alama ya nyota nambari 6 kama una swali. Tunatafuta swali jipya kwa hivi sasa, majibu tuliyopata nafikiri yamejitosheleza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza pale ulipo.
Agnes Maryland. Ninashukuru kwa kipindi kinachoendelea. Tukushukuru sana kaka Jerry kwa kututafutia watu na watu kuchangia maswali. Tunajifunza kila itwapo leo. Mimi nina swali. Kuna kipindi anafundisha Mchungaji Mangesho cha msalaba. Sasa swali langu ni hili. Msalaba, tunashauriwa tunapoandaa madhabahu nyumbani, kuna vitu tunatakiwa tuweke kama Biblia na vitu vya vitabu vya dini, vitabu vya stori za Mungu. Sasa huo, mimi swali langu ni hili, msalaba kama msalaba tunauweka wa aina gani? Na nikisema niweke msalaba ule wenye picha ya Yesu, nitaambiwa labda nimeweka sanamu iliyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Swali langu kubwa ni hilo, niweke msalaba wa aina gani kwenye madhabahu yangu ya nyumbani? Asante.
Sana sana kwa swali zuri kabisa dada Agnes. Umemrifaa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho katika somo lake la msalaba. Ni bahati iliyoje kwamba mtumishi wa Mungu Mangesho yupo katika line, atapata nafasi ya kuliweka sawa hilo. Basi nianze na yeye. Mtumishi Mangesho, msalaba upi? Karibu.
Amen. Amen. Hilo ni swali zuri sana na nimshukuru mtumishi wa Mungu, dada mamangu kwa hilo swali. Kwa kweli unaweza ukaweka msalaba wa aina yoyote as long as ule msalaba usije ukageuka ukawa ni kama sanamu. Unajua watu wengine huwa wanaweka msalaba lakini wanaugeuza ule msalaba kuwa ni kama sanamu, yani hawavuki beyond kile wanachokiona pale pale mbele, unaona. Kwa hiyo kwa maana nyingine, yani let's say akaingia ndani, kwa chukulia kwa mfano mtu akaja, mfano tu labda akauiba ule msalaba akauchukua, something happen, ukuta ni ile mtu yani da anachanganyikiwa kabisa. Msalaba mtu akawa nao, watu wana msalaba wanavaa kama mkufu, wengine wametia kwenye ukuta. Hata mimi nyumbani kwangu na msalaba, lakini ile unayoweka pale kama alama tu ya kukukumbusha wewe ya kwamba in fact nadhani anarifaa somo ambalo lilikuwa nafundisha kukumbuka namna gani ambavyo Yesu alizichukua dhambi zetu kwa kupitia msalaba, na nashukuru sana kwamba aliweza. Ni picha nzuri napata kwamba kuna kweli kuna wanafunzi wazuri ambao wanafuatilia vipindi vyetu vyote. Kwa kweli hiyo inabariki sana kusikia watu wanarifaa namna hiyo. Kwa hiyo unaweka pale mbele kama kumbukumbu. Kwa hiyo msalaba wa aina gani, hiyo ni juu yako wewe. Unakuta kwa wengine wanapenda kuweka msalaba ambao una sanamu ya Yesu, una sanamu ya Yesu, wanapenda kuweka pale kama hiyo. Hiyo ni sawa kama unaweza kuona ni sawa, lakini kuna wengine, kwa mfano wanadamu katika mazungumzo yetu nakumbuka, oh, mimi siwezi kuweka msalaba ambao una sanamu ya Yesu iko msalabani, kwa sababu katika akili yangu mimi Najua Yesu hayuko tena katika msalaba, alikwisha kufufuka. Kwa hiyo at the end of the day, haijalishi ni msalaba gani unaweka, lakini as long as ule msalaba usije ukageuka ukawa kama ni sanamu kwako wewe. Kwa hiyo nataka sijui nichangie kidogo hapo. Asante sana. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa jibu zuri hilo, tumeweza kulisikia vizuri kabisa. Niende kwa muuliza swali kutoka pale Maryland, dadangu Agnes. Tuko pamoja?
Amen, tuko pamoja mtumishi. Nilikuwa nataka tu hakika kama tuna maana najua rasili tulikuwa tunafanya hivi, sasa nikawa nataka nipate uhakika huu. Asante.
Amen, amen, amen. Basi kwa swali hilo la msalaba, basi naomba nami nitumie ishara ya msalaba kutangaza kwamba kipindi chetu kimefika mwisho kwa siku ya leo. Niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuhudhuria kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Specific kwa wale ambao walipata nafasi ya kuuliza maswali kwa siku ya leo, maswali mengi mazuri ambayo ninaamini kabisa kwamba wengi tumepata kitu hapo. Kulikuwa kuna swali kutoka studio kuhusiana na uchafu wa mwili na uchafu wa rohoni. Tulipata majibu mengi mazuri. Dada yangu Messi Lazaro alifungua kipindi kwa kujibu swali la kwanza kwa siku ya leo. Mchungaji Nasua naye alipata nafasi ya kuchangia. Tulipata swali zuri la kusisimua kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu mama yangu Mama Mtunguja kutoka pale Maryland, Mwanzo 3:14. Rudi sikiza recording, rudi kasoma kile kitabu. Tulipata majibu matatu mazuri kutoka kwa mchungaji Nasua, kutoka kwa dada yangu Hena pale Maryland, kutoka kwa dada Georgina Maryland vile vile, na brother Allen kutoka pale Houston. Kuna swali la kunena kwa lugha ambalo lilikuja katika staili mbili ama niseme parts mbili. Mtumishi alituma swali jina kapuni. Tulipata majibu mengi tu ya kutosha. Dada Mese Lazaro kutoka pale Connecticut alisema kwamba ni karama. Tulipata nafasi kumsikia dada Winnie, dada Sofia naye alipata nafasi kutoa clarification katika jibu lilotoka pale. Mtumishi wa Mungu Helena na mtumishi wa Mungu mchungaji Ruela kutoka pale Houston. Swali la kuchangia la kuongezea katika karama lilisema, je, kama hivyo ndivyo kunena ni lugha ama ni sala? Mchungaji Ruela na mchungaji Mangesho na mchungaji mtumishi wa Mungu Glory Show, wote walisimama kusema kwamba is both. Kwa hivyo tumepata jibu la namna hiyo. Swali lingine likuja kutoka studio lisema kama hivyo ndivyo, je, mtu anaweza kufundishwa kunena kwa lugha? Mtumishi wa Mungu mchungaji Mangesho na mwalimu Glory Show walisema kwamba hii ni karama, utaombewa, tutakuombea na itakufikia. Dada Agnes alikuwa na swali la mwisho kwa siku ya leo kufunga pazia kuhusiana na msalaba gani uwekwe katika madhabahu yako ya nyumbani isije kuonekana kwamba unaabudu sanamu ama umeweka sanamu. Tulipata nafasi nzuri kulisikia moja kwa moja kwa mwalimu ambaye alifundisha somo hilo, mchungaji wa Mungu, mtumishi wa Mungu mchungaji Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Ninaweka nukta kwa hivi sasa, ni kuwashukuru wote kabisa, lakini kabla tujatawanyika kama kawaida, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, atoe na saa zake na kutuahirisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu mtumishi.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry. Nichukue nafasi hii kulishukuru dawati zima kabisa la Bible Study chini ya mtumishi wa Mungu Dada Prisca Mungai-Mshana, mtumishi wa Mungu Jerry, mtumishi wa Mungu Hilda na mtumishi wa Mungu Jim kwa kazi kubwa mnayofanya ya kutuandalia vipindi mbalimbali kikiwemo hiki cha maswali na majibu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen,
Amen.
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 Amen. Sitakuwa na jambo la kuongeza sababu imekuwa kipindi cha maswali na majibu, lakini niendelee tu kusisitiza kwa kila mwana Bible study ajitahidi sana, especially siku ya maswali kama ya leo. Kama siku nyingine utashindwa kwa bahati mbaya, fanya kazi ya ziada ya kukaribisha watu katika vipindi hivi. Ni vipindi ambavyo ni muhimu sana, kwa sababu tunaulizana maswali na kila mtu ambaye anaweza akachangia, anaweza akajibu, anaweza akauliza, basi anakuwa na nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo ni kipindi muhimu sana cha kila mmoja kujifunza kwa mwenzake. Kwa hiyo hilo jambo naomba tuzingatie kwenye kukaribisha watu kwenye vipindi hivi, ili sote kwa pamoja tupate kujengeka. Na baada ya hapo nitoe baraka za mwisho.
Mungu wetu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake siku zote ni kweli na amini, zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.